Ukisoma, tusome kitabu cha Ibrania 4 ule mstari wa 12. Waebrania mstari wa 12.
Amina.
Ndiyo.
Nitasoma. Neno la Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
Ndiyo.
Tena li jepesi kuyatambua mawazo na maksudi ya moyo.
Mwingine aliyefika atusomee. Mwingine atusomee, mwingine atusomee. Hapo hapo Waebrania 12, 4:12. Kwa sauti.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo.
Komee hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba neno la Bwana lina uwezo na nguvu wa kutawanyisha nafsi ngapi? Sasa unafikiri nafsi gani hizo? Nafsi mbaya, nafsi iliyo safi. Hauwezi ukasimama katika Ukristo kama huna neno la Mungu. Ndio maana utaona watumishi wa zamani walikuwa wanasema imeandikwa. Imeandikwa usiabudu watu wengine. Imeandikwa usizini. Imeandikwa usifanye hiki. Na bila kuishi katika neno la Mungu kuna maangamizi makubwa. Angalia wakati ule ukisoma kitabu cha Luka 4:4. Yesu anasimama anamwambia Shetani, imeandikwa mtu ataishi kwa nini? Bali kwa nini? Kwa neno. Wewe adui anapokuja kwako, wewe unamwambiaje kwa neno la Mungu? Ninakupenda. Natamani uwe mtu wangu. Ndio unaanza kukanyaga ardhi na kukata miti. Sasa mimi unanipenda. Alafu wewe ni Mkristo, unafika huko unaanza kuomba.
Oui.
Mwambie imeandikwa usifanye nini? Oh. Hakuna haja kwanza kuhangaika, silaha unazo wewe.
Amen, amen.
Silaha unazoweza kupambana. Na muda mchache namalizia.
Amen.
Silaha unazo wewe. Mungu anaposema kwamba mwenye dhambi hatafanikiwa na hutafanikiwa kweli, neno la Mungu linasema. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 28:13. Halafu unafika mahali unasema okay, mimi ni Mkristo, utafanya dhambi, utafanikiwa. Neno la Mungu linasema linafanyika silaha ya kukinga na maovu, linafanyika silaha ya kukinga na maadui. Ndio maana Yesu alitumia neno kumpinga nani? Hakutumia nguvu, hakutumia ujasiri wa kwamba tupigane naye. Alitumia nini? Neno. Hata wewe una uwezo wa kutumia nini? Neno. Ndio maana nasema kwamba mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi ufanye nini? Usikubali. Ni nini? Neno. Linakwambia kwamba mwanangu, unatakiwa uende imani mwa Bwana. Ni nani? Ni neno. Neno linakwambia kwamba kwa mfano, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Unapoambiwa kwamba kuna mtu anahitaji maombi, kuna mtu ana shida, ana matatizo. Lakini neno la Mungu linaweza likasema kwako. Ukakumbuka Mathayo 10, pale Mungu anapotaja masenashara 10, anawaambia, tazameni nimewapa mamlaka ya kutoa pepo, ya kuponya. Ni nini? Neno. Muda wangu umeishia. Tumejifunza silaha tatu. Hizi silaha zisizime kwako, ukafikiri ndio mwisho wote mahubiri. Hebu nenda ukazifanyie practical. Nenda ukazifanyie mazoezi. Hebu chimba imani. Chimba nini? Yaani okay, kuanzia leo katika familia yangu nabadilisha hata watoto wangu. Unajua kuna wakati mwingine tengeneza imani mpaka na watoto wako. Ukiuma wakati mwingine wakuombee. Mama unauma, fumba macho tukuombee. Sio mama unauma, tukacheze sasa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi.
Moja na msingi ulio thabiti wa imani. Fumba macho yako tuombe.